Full force of the law.
Eh. Twende bwana.
Full gravity, madam, fuata. Tembea namna hii bwana.
We.
Habari zenu, habari.
Aba we, mama kidogo bwana chief.
Unajua mzee.
Nini?
Hii mzee.
Chana na hii ni nini unachukua na vitu
No, kuna mzee hapa hatujui.
Lakini huyu mzee
Si hatujui yeye. Madam kuja.
Huyu mtu anaweza toroka bwana. Kuja kuja.
Ingiza yeye ndani.
Yeah. Nini?
Wewe utalala ndani.
Nini? Kidogo ni ngapi?
Mayo mayo corruption.
Hii ni nini?
ati kitu kidogo,
You
Hatutatupatia 100 bwana. Kwenda huko bwana, ingia.
ati kitu kidogo.
Hiyo pesa yako hatuna haja na ingia ndani huko.
ingia huko ndani.
Ingia. Ingia.
Ingia ndani huko.
Niletee pesa yangu ndio ile inaenda.
Wacha upepo niende na yeye.
Niletee pesa yangu madam.
Mimi nikuletee pesa gani?
Na lazima utatoa simiti ya wenyewe.
We kijana.
Eh?
Pesa naye hatuwezi wacha. We madam, leta hiyo pesa hapa.
Nyinyi ndio mafundi mmezoea kuibaiba simiti ya wenyewe.
We kijana. Haitakuwa ati wewe ndio unaleta maaibu katika hii buta.
Sasa nimeiba simiti saa ngapi?
Si umesema simiti zangu si ulichukua
Simiti nilichukua 50 nikawacha zingine hapo.
Wakati unapo wacha niku we Omero dear.
48 ziko huko 48.
Wacha niongea namna hiyo utakata mapua yako. Bwana Chief, sikilia mimi nakuwaga na hasira mingi.
Eh? Ngoja ngoja ngoja, usichukue hatua kwa mkono. Usichukue hatua kwa mkono. Huyu hapana, huyu sasa atalala kwa sela.
Ndachukua kwa mguu. Kaa chini.
Wewe utalala hapa.
Kaa.
Na bado anasimama, kaa chini.
Kaa chini na ndani.
Eh?
Madam, I think what we should do at this particular moment in time ni ya kwamba bwana Chief, huyu kijana kama anafanyia hii mama kazi, unalipa yeye pesa ngapi kwa kila siku anapofanya kazi?
500.
500.
Yeah.
Simiti ni pesa ngapi?
Simiti moja ni 750.
750. Sasa katika ile yeye kufanya kazi, utakata yeye hilo pesa mpaka hiyo pesa ya simiti mbili aweze kulipa, alafu uchuja yeye kazi.
Lakini unajua siwezi mkata yote kwa sababu nikisema namkata yote hata kuja kazi.
Tutakuwa tunamusika every morning afuende mbili wanachunga yeye.
Okay, kama ni hivyo ni sawa.
Hiyo naye ni dhuluma.
Wacha kunong'oneka.
Anaongea hapo. Eh?
Hiyo ni dhuluma bwana.
Dhulma.
Dhuluma na umeiba. Huyu mtu namna gani?
Yaani msichana mrembo kama namna hii, we badala uongee na yeye vizuri,
Na madam, angalia hapa. Mara ingine wakati una employ mtu, fanyaga kitu inaitwa background check. Eh? Usichukue mtu unaokota tu hivyo hivyo alafu anakuja kuibia unakuja kusumbua.
Alikuja na mashida mingi mingi mingi.
Eh? Hata kama mtu anakuja na shida, fanya kitu inaitwa background check.
Eh?
Chukua kitambulisho, jua anatoka wapi.
background lazima
Eh?
Chifu, mnaangalia upande moja, mnaangalia upande moja.
ukuje kwa ofisi ya mlango. Wacha kuzungumuka.
We nyamaza hapo.
Mnaangalia upande moja.
Upande gani tunaangalia?
Upande kuna upande ingine.
Msichana ni mrembo, mnaangalia upande moja.
Uko na upande ingine, si ndio? Uko na upande ingine.
Hata unaibu unaibia warembo.
Bwana Chief, mimi unajua tangu asubuhi kuanzia nianze kutafuta hii kijana sijakula chochote bwana.
Sasa tufanye namna gani?
Hii 100 nimetoa, tutakula naye rabolo pale tukisonga. Madam, we are very sorry.
So, sasa tutafanya hivi.
Yes, bwana Chief.
Tutaweka ASL, investigation ifanywe, ikishafanywa alafu ndio wapelekwe kotini. Si ndio?
Okay, kotini.
Eh.
Lakini kotini unajua ni long process. Itakuwa hata madam atakuwa anaharibu wakati wake.
No.
Tufanye kitu inaitwa outside the court conclusion. Ile tuna judge mambo yetu hapa, tunakaa chini tunaelewana kama jamii moja.
Kwa hata yeye mwenyewe amesema aliuza 40, aliuza mbili 48 iko.
48 ameficha mahali.
Sasa ameficha mahali. Yeah.
So mnaona tukae chini kama tuzungumze.
Tuzungumze. Yes.
Uh-huh.
Ndio atoe zile 48 then hizo mbili nitakuwa nikimkata.
Okay.
Yeah.
Lakini kitu tufanye, tumwache alale hapa kwa sela.
Alale mara siku kama tatu hivi, atie
Eh. Eh. Ndio
Ndio ashike
adabu.
ajue ashike adabu.
adabu.
Asike adabu.
Eh.
Mosquito nikikula yeye hapa, baridi nikule yeye hapa, maji nimwagilie yeye pia hapa, atakuwa na adabu ya kutosha.
Eh. Na njaa. Eh. Kabisa.
Ama tuseme namna gani?
Kabisa. Yeah, sure.
Thank you very much, madam.
Thank you.
Bwana Chief, I think now I should leave you with the beautiful madam.
Eh.
You can know each other.
Eh.
Wacha mimi nielekee.
Sawa sawa. Madam. Sasa fanya namna hii. Hii kesi unajua usipo kuwa mwangalifu hii kesi inaweza lalia wewe.
Kiaje?
Eh?
Kiaje?
Kwa sababu unaona hiyo mshahara unalipa yeye, unaona ni kidogo. Eh?
Lakini sasa pia kumbuka hajauza simiti zote, ameuza tu mbili peke yake. 48 kuna mali amezieka. What if tumfinye mpaka tuambie hizo 48 ziko wapi?
Okay.
Sasa wewe rudi after 3 days.
Na we pia hiyo chai utakosa.
Eh?
Unaonaje? Umfinye kabisa mpaka kwambia hizo 48 ameziweka wapi.
Ah, mi mambo ya chai sitaki. Mi nitafanya tu ile kitu tunataka ni apate discipline. Apate discipline.
So umesema nirudi after 3 days.
So wewe rudi after 3 days. Nitaita wazee wa kijiji wakuje tukae chini tufanye hii kesi, na kama mtafanya out of court settlement, sina problem.
But make sure umemfinyilia mpaka amekwambia hizo 48 ziko wapi.
Hiyo atatoa, hiyo atatoa, hiyo atatoa.
Tafadhali. Please.
Haya.
So after 3 days I'll be here.
Sawa sawa. Okay, sawa.
Thank you so much for your services.
Okay. Haya, karibu.
Asante.
Sawa.
Aye.
Wewe Mabusu. Amka. Eh? My friend.
Bana.
Unataka kusema eh?
Sasa hiyo maneno ni kitu kidogo hivi, si watu wanaongea tu ndugu yangu.
Tunaongea namna gani na umeiba simiti ya wenyewe?
Mtu kuwa na makosa, unajua tu maisha vile hii.
Eh? Mbona unaiba vitu za wenyewe?
Nikichukua tu naongea hivi na hivi.
Eh? Na unajua si kesi yako ya kwanza. Eh? Hii ni kesi yako ya ngapi? Ya tatu sasa. Eh? Mara sijui umepiga mtoto ya jirani, sijui umeiba kuku ya wenyewe. Sasa hii mpaka unaingia simiti. Eh?
Simiti nilichukua tu, ilikuwa extra.
Sasa wewe hatuna msamaha na wewe. Wewe utakaa hapa 3 days tukifanya investigation.
3 days ndugu yangu na nakula natafuta aje. Nafaa kulipa nyumba.
Wizi yako sasa itakusaidia sasa. Eh? So umezoea kuiba. Unapenda vitu za bwerere.
Uniambie huyo madam tuongee na yeye, simiti zingine ziko huko nyuma. Unaelewa? Na niliuza tu mbili, naweza rudisha hiyo pesa za mbili. Imebaki nusu, nimeitumia kidogo.
Unaweza tuonyesha mali uliuzia huyo mtu?
Iko kwa sikuuza, niliuza lakini sikuuza kwa mtu. Niliuza tu
Sasa uliuza tu namna gani? Ukisema uliuza tu, uliuza namna gani?
kwa online. Facebook.
Tuliuza online.
Yeah.
Haya, wewe kaa hapo tunafikiria mambo yako. Nafikiria mambo yako.
Bado hatuwezi ongea.
Wewe tutaongea baadaye. Sasa hii hakuna mambo naongea.
Na mia yangu yenye imebaki hapo mia.
Mia yako ulinipatia mia, unaongea mbaya. Unataka nirudi hapo?
Si mia yangu imeanguka hapo nje.
Enda okota mali unajua ilianguka.
Kama nachukua mia yangu na mnaniweka kwa sel, nitakunywa maziwa na hii kesi itawarudia tu, itawarukia. Seme tu ni mchezo. Maskini hana haki. Kuja kunishika kama mwizi wa.
MASAIBU ya Odiero.